Ambayo kila mmoja anatakiwa kuyajua. Ni lazima tukubali kwamba watu wetu wanahitaji kujifunza sana, lakini mbali na kujifunza sana haitoshelezi sana kwamba tuko salama sana. Usalama unaweza kupatikana pale tu ambapo sasa, kwa sababu mazingira yenyewe yanatulazimisha kufanya commitment ambazo ni lazima zitimizwe kwa wakati halisi ambao Mungu atakuwa ameutaka ama sisi wenyewe tumeuandaa. Na hiki ndicho kitu cha msingi sana kwetu kwamba utumishi wetu unawezekana kuonekana kuwa umetukuka sana pale tu tunapotambua kinachotuunganisha na Mungu na kutuunga tuende viwango vingine. Sasa kwa mazingira halisi ya kumtumikia Mungu, unajikuta unalazimika kuwa ni mtu ambaye sehemu ya maisha yako umeifanyia maamuzi makubwa. Tofauti na hapo, unaweza kujikuta ni mtu ambaye maisha yako yanaendelea kuwa madogo, yanazorota usiku na mchana, kwa sababu au kufanya maamuzi mazuri wakati unapotaka kuanza maisha yako. Watu wengi wanalalama sana kwamba maisha ni magumu, si kwa sababu wanasema ni magumu tu, ila ni kwa sababu hawakujiandaa ipasavyo kufanya commitment za maisha yao. Na hiki kinawatesa sana watu wengi kwa sababu hawakuwa wamejua kama maandalizi ya maisha ya kesho yanawahusu wao. Biblia imeweka mitazamo kwenye commitment na kufanya agano. Mtazamo wa kwanza inauunda katika unyenyekevu, kwamba watu wote wanaotaka kutumika ni lazima wawe wanyenyekevu. Huo ndo mtazamo wa kwanza inaouunda Biblia, kwamba haitaonekana kama mtu ame advance katika utumishi mpaka amekuwa mnyenyekevu. Sasa hili ni advancement kwenye kingdom ya Mungu, kwamba watu wawezi kwenda viwango vingine, ni lazima wawe wanyenyekevu. Sasa na unyenyekevu hauji mpaka umejikana nafsi. Kuna mazingira huwezi kufika mpaka umekubali kutumia nafsi yako iende ikawe vile, kwa sababu unataka kufanyika baraka kwa wengine. Na inapofika unataka ufanyike baraka, unalazimika kutulia na kufikiri kwamba baada ya muda gani mimi nitakuwa nani na nitakuwa nimesimama kama nani. Hiyo ndo kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anatoa ili masaa 10, miaka 3 yuko sehemu, lakini amekaa pale kwa sababu anafanya agano litakalosimama baada ya miaka 20. Kwa hiyo nakuta mtu mwingine analazimika kuteseka sana ili aweze kufika viwango fulani kwa sababu anatamani ajue. Kuna watu wanakubali kusoma muda mrefu, wanakaa vyuo muda mrefu sana sana, wanakaa vyuo muda mrefu ili angalau wawe na kitu ambacho watakipresenti baada ya miaka fulani. Hii ni kwa sababu kuna watu wameweka maagano kwamba baada ya miaka fulani mimi ninatakiwa kuwa fulani, kulibeba jambo fulani. Sasa mazingira mengi ya watu wetu hawako tayari kubeba vitu hicho. Kwa nini? Kanisa, taifa, siasa, uchumi umewakosa watu wazuri wanaoweza kusimama. Kwa wale wanaotamani kwenda mbali sana kwenye huduma na kufanyika baraka sana, ni lazima wajue you cannot move until you have a commitment. Kutumika kwa Mungu si swala dogo ambalo watu wengi wanalifikiria. Kumbuka unatumikia kiumbe usichokiona, ambacho kuongea kwake unaongea sana wewe, chenyewe kinaongea kidogo.
Yaani unakuta asilimia kubwa ya mazungumzo ni ya kwako, sio ya kwake. Yaani wewe ndo naongea sana, yeye anaongea kidogo kidogo. Sasa kutumikia mtu ambaye anaongea sana, wewe yani anayeongea kidogo, wewe unaongea sana, inakugharimu sana. Yaani unakuta asilimia kubwa ya maisha yako imejengwa katika mazingira fulani ambayo yanakulazimisha wewe uongee sana, yeye aongee kidogo. Na wakati mwingine unakuta yeye alishaongea, alishamaliza, wewe unaenda kupita kwenye yale aliyoyaongea, uyaone kana kwamba ameongea leo. Biblia ni kitabu ambacho kinadhibitisha maongezi ya Mungu na wanadamu, na mengine aliongea na watu kwa ajili yao wenyewe. Sasa sisi tunatakiwa kuyachukua yawe ya kwetu wenyewe. Sasa ndo maana kumtumikia Mungu unahitaji ufanye agano la kweli kwamba umeamua kusimama na Mungu, hutomwacha. Ndio maana watu wengine wakiwa wanatumika mbele za Mungu wanakosa ujasiri, kwa sababu pengine hawakumuona, hawakumsikia anaongea, wamesikia kwenye Biblia. Sasa katika hiyo hali ya kusikia kwenye Biblia, watu waelewi aliyesema ni yeye ama ni fiction za watu waliongea. Ndio maana utumishi wa Mungu unakuwa ni mgumu sana kwa watu kwa sababu hiyo, kwamba hawaelewi nini kimetokea. Ndio maana kumtumikia Mungu nataka agano la kukubaliana naye kwamba nataka nikuone, nataka nikusikie mimi, lakini pia natamani kuona unadhihirisha yale unayoyafanya kwamba haya yametokana na wewe na wewe ndio umeyatengeneza. Hiki ndicho kitu kinachotesa watu wengi. Kutumika kwa Mungu, unatumikia usiyemuona. Yaani haonekani ila maelekezo yake uyafate. Sasa asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu wanashindwa hapo. Wanashindwa, wanaita haitiki. Mbali na kuitika, wanamtafuta hawamuoni. Yamekaa tu anasikika. Na wakati mwingine unajiuliza maswali kama yeye ndiye amesema au sio yeye. Unaweza ukapewa maelekezo na mchungaji kwamba fanya kitu fulani Mungu anataka, ukaona kama mchungaji anadanganya, kwa sababu ni commitment za rohoni zinazotaka usimame imara, ukae na Mungu. Na kusimama imara kwenyewe kuna kulazimu wewe ukawe ni mtumwa wa kila anachokisema. Hakuna sehemu unaweza kumwajibisha. Ni yeye tu atakuwajibisha usiku na mchana, atakuwajibisha sana sana. Yaani ukijaribu kuleta kelele atafungwa unavyovifanya, na la kumfanya huna, utamfanya chochote. Unaanzia wapi? Huwezi mfanya chochote. Sasa leo natamani nizungumze na ninyi kwa namna hii, huenda itawapa namna nzuri ya kumuelewa ninayetaka umtumikie leo. Nimesema katika kutumika kwa Mungu ni lazima watu wote wajue yeye haulizwi swali utimiziwa anayoyataka. Yaani haulizwi swali utimiziwa anayo. Kwa hiyo unapoanza shule ya Roho Mtakatifu ya kutumika kwa Mungu, unatakiwa uondoe papara za kwamba Mungu atakusikiliza sana. Mungu anataka umsikilize sana, wewe akusikilize kidogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta unakusanya maombi mengi kumpa yeye, mengi sana, unaomba sana. Unatumia muda mwingi sana kuomba naye. Kuongea unaweza ukafunga siku 10, siku 20 umefunga kwake ili kusudi atatue yale unayoyataka. Lakini baada ya muda mrefu anajibu moja. Na hapa ndo panahitaji commitment sana, kwamba wachungaji waambiwe ukweli na washirika waambiwe ukweli, kwamba yeye akiwa ameamua kukupa mambo hakonsariti kwenye uliyoyaomba, anafanya anayoyataka kwako, sio kwa kuwa umeomba ama hujaomba. Akitaka kukupa anakupa, sio kwa sababu umefunga sana, umeomba sana, umejitesa sana. Hafanani na hayo, yani hayumo kwenye hayo yote mnayoyafanya. Ndio maana utumishi kwa Mungu unahitaji commitment sana, kwamba umtumikii Mungu kwa sababu amekupa, wala umtumikii Mungu kwa sababu amekuitikia. Unamtumikia kwa sababu anataka kutumikiwa namna hiyo. Ndivyo alivyo. Wachungaji, Bwana asifiwe. Na kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye yeye anataka viapo. Mazingira ya kutumika kwa Mungu yanataka viapo, yanataka kujiachilia, yanataka umwache kila kitu, Ukiweke mikononi mwake aendeshe yeye anavyotaka. Sio unavyotaka wewe. Ukishataka wewe umeharibu. Hataki wewe utake, hataki kabisa. Hasa kwa sababu watu wengi tumefundishwa ukimwomba Mungu sana, ukifunga sana atajibu. Mimi nakwambia utakuja kuugua vidonda vya tumbo bure, kwa sababu yeye hayuko huko. Yaani afanani na hayo maneno mnayoambiwa, hayo mawazo mnayoelekezwa, sio kweli, afanani navyo hivyo. Hafanani na hatafanana. Yeye ni wa kivyake, yuko kivyake, anaendesha maisha yake kivyake, na akitaka cha kwake anataka kisimame hicho hicho. Ndio maana commitment kati ya Mungu na binadamu ni ngumu kidogo. Unatakiwa kuagana na mtu ambaye kuagana naye ambaye umuoni, lakini utekeleza anayoyataka. Na wakati mwingine unapotekeleza anayoyataka ni yale ambaye alimwambia Musa, hakukwambia wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuyaamini na kuyabeba. Swala ambalo kanisa halijafundishwa. Na wote mlioko hapa mlikuwa mjawahi kuambiwa kwamba vitu vingi Mungu alivyoviongea hajawahi ongea na wewe, aliongea na wengine. Kwa hiyo unatakiwa vifuate kama vilivyo. Na wakati mwingine havikuhusu wewe, vinawahusu wale. Sasa kwa sababu umevikuta vimeshafanywa viko pale, unatakiwa kuvibeba na kwenda navyo kwa sababu ametaka viwe hivyo. Huwezi kuvibadili, huwezi kuvikataa. Ndio maana niliwahi kusema kwamba mfumo wa kumtumikia Mungu unahitaji usiwe na akili timamu. Lazima uwe umekubali akili zako zimetoka, aweke nguvu yake inaitwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kumtumikia Mungu bila Roho Mtakatifu ni ujinga. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anatumika kwa Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu ni ujinga, hautakiwi hata kuhusika, kwa sababu ni vigumu sana kucommunicate na Mungu kama hakuna Roho Mtakatifu. Ni kazi ngumu sana. Yaani ni kilimo cha magimbi ambayo hata hujui yamepandwaje. Ndio maana communication ya Mungu na sisi inakuwa tamu sana anapokuwa yuko Roho Mtakatifu, yuko engaged. Kama Roho Mtakatifu amehusishwa katika yale mazungumzo, yeye ndiye anamjua sana kuliko sisi. Kwa hiyo anaweza akatusaidia kusikia na kuongea sana. Ndio maana mwandishi wa kitabu kile cha Warumi anaandika, kadhalika na Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kusikotamkika. Na ndio maana mazungumzo ya Mungu na binadamu yasiyo combine Roho Mtakatifu ni magumu, hayana majibu, hayana utamu. Yaani siku yote ukiona mtu anamtafuta Mungu na akakosa kiungamanisho kinachoitwa Roho Mtakatifu, yani anachokifanya atatoka pale na kujinyonga. Sababu hayasikiki, hayana radha mpaka yawe yameungwa na Roho Mtakatifu. Sasa viapo vyote vya kiroho ni lazima vimuhusishe Roho Mtakatifu. Lazima zimuhusishe Roho Mtakatifu. Na ndio maana unapofika hatua unataka kuapa, ni lazima uwe na mtu anayemjua Mungu vizuri mbele yako. Usiape kama una mtu anayemjua Mungu, kwa sababu unaweza ukajiapia nafsi yako ukijua umemwapia Mungu. Ndio maana wachungaji wengi wamekata tamaa, huduma haziendi, kazi haziendi, mapato ni magumu, hawafanikiwi. Muda niliokaa katika Kristo nimegundua siri moja kwamba tunamhitaji Mungu ambaye anaweza kuthibitisha kile tunachokitaka. Lakini bahati mbaya sana katika kumtumikia Mungu ni lazima watumishi wa Mungu wamuelewe kwamba yule hatabiliki na halazimishwi kufanya vitu kwa sababu unamuomba. Hapana. Yaani katika vitu ambavyo nimegundua, hakuna mjuzi wala mwenye uzoefu wa kuthibitisha uwezo wa Mungu, hayupo. Alivyokuwa kwa Musa anaweza akawa tofauti kwako. Sasa viapo vyote vya washirika vya waumini vifanywe mbele za Mungu kwa usimamizi wa Roho Mtakatifu. Na kama ume advance kwenye utafutaji wa viapo, lazima wakati unapotaka kufanya kiapo malaika wahusishwe. Usiape tu kwa sababu unayemwapia haonekani, hashikiki. Na wakati mwingine unapotaka kufanya viapo mbele za Bwana ni lazima uchunguze matakwa na mahitaji yako yote.
Kama unahisi mahitaji yako bado ni ya nguvu, bado na mpango wa kufanya vitu vyako kidogo, hebu achana na kuweka viapo na Mungu. Sasa watu wengine wameunganisha tamaa zao na viapo kwa Mungu. Tamaa ni kitu kingine, kumwapia Bwana ni kitu kingine. Na ndio maana tunatamani kuona wachungaji, watumishi wa Mungu, nyote mnaoingia kwenye kazi ya Mungu, mumeamua kutoka moyoni. Na ndio maana kiapo kinafanywa na waliofanya maamuzi ya kweli, kwamba mimi nitatembea na Mungu katika nayo yajua na nisiyo yajua. Yeye ni Mungu bado, au amejifunua au hajajifunua, nitatembea. Sasa katika hiyo hali ya kusafiri katika mfumo huo wa yule usiyemuona, asiyejifunua kwako, inakulazimu kubali kupita yote unayokutana nayo. Pitia yote. Kuna njia nyingine anakupitisha inaparuza na ni ngumu kweli, yani ni ngumu, una kodi, una chakula, una pakulala, lakini kaamua kupita pale. Sasa kama mliagana kuwa marafiki, hata kama njia inaparuza mtaenda. Ndio maana watu wengine wanashindwa kwenda kiwango kikubwa cha utumishi kwa sababu wanafikiri kutumika kwa Mungu siku zote itakuwa starehe. Na ni kati ya uongo ambao umeenezwa katika vipindi mbalimbali vya kanisa. Huu ni uongo unatakiwa uelekezwe vizuri, watu wetu warudi kwenye mfumo mzuri wa uelewa. Uongo huu umeenezwa sana. Tunapokuwa kwenye mikutano tunahubiri nje, watu wanatutangazia, wanasema, wanakuambia hivi, njoo kwa Yesu ni tambarare, ni kuzuri. Kumbe hawajajua wanachokiongea, inaweza ikawa vice versa. Na hapa usijaribu kumuita mlokole kwenye huduma, kwenye injili, kama hujui ukweli wa Yesu anachokisema. Na wengi walijiunga kwa Yesu kwa kudanganywa. Na wengine walihisi wakiponywa na Mungu leo katika magonjwa yao atabaki kuwaponya kila ugonjwa. Kumbe sio. Anaweza kukuponya wewe wiki hii, wiki inayokuja asikuponye. Kwa usifanye kiapo cha mimi nimeokoka na mpenda Yesu, niko na ninyi katika huduma siku zote. Hapana, hapana. Usikifanye. Kwa sababu wakati mwingine utafanya kiapo cha vile na ukweli kabisa Yesu hataonekana unavyotaka. Katika vitu ambavyo vinanipa shida kwenye kanisa ni kwamba watu wengi walifikiri walivyookoka ndivyo Yesu atakavyobaki. Taarifa walizopewa na wachungaji, taarifa walizopewa na wainjilisti, taarifa walizopewa na manabii, walijua Yesu atabaki vile vile, kumbe baadaye sio yule. Ndio maana wakati mwingine tunapohubiri Injili tunahitaji kuwa frank, tunahitaji kuwa wakweli na wawazi, kuambia watu kwamba kwa Yesu kuna muda wa mkeo kutokukuelewa kwa sababu ya sadaka hazipatikani. Kama umeamua kumtumikia, hapa mwenyewe ukijua kwamba unakokwenda kuna muda serikali watakufunga, kuna muda utafiwa na watoto kwa ajili ya jina lake. Sasa hivi vitu mara nyingi huwa visemwi tunapokuwa tunaanza huduma. Wachungaji wetu, wazazi wetu wanatuambia Yesu ni mzuri. Baba, Yesu ni mzuri sana, lakini process yake sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Kwa hiyo inakuta wakati mwingine lazima wachungaji waeleze ukweli na wainjilisti na walimu na manabii kwamba baraka za Mungu hutajirisha, lakini zina vigezo na viwango. Na hivi vigezo na viwango vinaweza vikagharimu watoto wako wote, mke wako, ndoa yako, kanisa lako, elimu yako na mali zako. Sasa hivi ndivyo vinavyotesa watu. Wengi walijiunga kwenye utumishi wakijua ukienda kwenye utumishi utakwenda sawa. Lakini kule kiapo kinasema nitakutumikia kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote na mali zangu. Unaapa mbele za Bwana kwamba naamini katika roho kwamba Yesu atakuwa ndiye Bwana na Mwokozi wangu, nitamtumikia katika roho na kweli, kwa mali zangu zote na fahamu zangu zote na nguvu zangu zote na kila nachokifahamu ni mali ya Mungu. Sasa hiki ni kiapo kigumu sana kwa watu.
Ni kiapo kigumu, na ndio maana watu wengine hawaelewi kwamba ile mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote si swala dogo, si swala dogo jepesi kama watu wanavyofikiri. Na ndio maana kanisa linahitaji walimu wazuri sana kwa sasa wa kulisaidia, kwa sababu watu wengine, wachungaji wengine wamebaki kuwa ombaomba, wanatengeneza makongamano, wanatengeneza, ni kwa sababu hawakumsikia wenyewe. Wanatumia alivyovifanya kwa Musa kuwa kwao, wanatumia alivyovifanya kwa kiwete kuwa sehemu yao. No, no, no. Alivyomhudumia kiwete yule anaweza sikuhudumie wewe. Sasa kwa sababu ya mafundisho potofu kwenye kanisa, wanahisi walivyovushwa bahari ya Shamu watoto wa Mungu, wale wana wa Israeli, hata kuvusha Mose. Mose utapambana humu kanisani kwa kufagia, na bahari ya Shamu hutoiona. Sasa hii kitu ni lazima wachungaji waieleze kwa watu wetu kwamba tunalazimika kueleza ukweli kwamba Mungu sio yule yule. Mungu anabadilika. Na zamani tulikuwa tukijua kwamba Mungu alivyoonekana kwa Korora anaweza kaonekana hivyo kwa Kakiziba. Sio kweli. Sio kweli. Anakataa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6, anasema mimi sikujulikana kwa Ibrahim kama Yehova, nilijulikana kama Mungu Mwenyezi. Na leo ukiwatafuta wakina Musa ukawaeleza anaitwa Yesu, hawakuelewi. Hawakuelewi. Tunaomtumikia Yesu tunaamini katika kukatwa vichwa kabisa. Lakini wakina Musa walikuwa wanaamini ukitufuata Mungu atakuua. Siku hizi hata kama kweli una upako unaopitiliza, kukamatwa na polisi kawaida, kipindi kile huwezi kamatwa. Sasa najaribisha kuwaeleza kwamba mnapofanya maamuzi ya kumtumikia Mungu, jua mnatumikia asiyelipa haraka. Inaweza ikakutokea akakulipa haraka, lakini kwa uzoefu nilionao halipi ndani ya mwaka mmoja, halipi. Wenda uwe tapeli utumie jina lake, lakini kama utasubiria kwa unyenyekevu na uvumilivu wa yale anayoyataka yeye yatimie, mimi nakwambia acheni kutegemea mwaka mmoja Yesu akujibu. Sahauni. Hilo ni jambo nalieleza na halitaweza kubadilishwa, ni ngumu. Hakuna mtu ambaye alimtumikia Mungu wa kweli ndani ya mwaka mmoja akajibiwa vyote anavyovitaka. Hayupo. Utapewa consecutively sawa, lakini awamu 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 awamu. Na hizo awamu sasa zaweza zikawa awamu za moto, sio awamu za maji, za moto. Na kwa vijana ambao mnaingia kwenye huduma, ngoja niseme na ninyi hivi, Mungu ni mzuri sana kama mtafanya maagano ya kuvumilia na kuchukuliana naye, kwa sababu kuna kipindi Mungu anatakiwa achukuliwe kama alivyo. Yaani kama unavyoona unamchukulia mchungaji, unamchukulia mshirika mwenzako wakati amekukoroga, na kuna muda mwingine unamchukulia Mungu hivyo hivyo kwamba ndivyo ali. Yaani kuna muda mwingine, kuna watu wengine hawawaambii tu ukweli. Iko hivi, kuna kipindi kinatakiwa ufike sehemu wamalize akili yako ujue kwamba Mungu huwa yuko hivyo. Namuelewa hivyo hivyo. Yaani unakuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa, ila mkeo anakufa, mwanao anakufa, ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna muda wa kuchukuliana. Yaani ukamchukulie Mungu kwamba yuko hivyo, hatabadilika leo au kesho. Yuko hivyo hivyo, atakuwa hivyo kwa maisha yangu, na ninabidi nikubali kama na sasa wakati mwingine mnapofanya maagano na viapo vya utumishi, lazima mkuweka haka kipengele kwamba Mungu yuko hivyo. Kuna muda haeleweki, kuna muda anaeleweka. Kwa hiyo sasa inabidi na lenyewe mliweke katika matumaini haya kwamba yuko hivyo, awe amefanya awe hajafanya, yuko hivyo. Sasa kwa sababu ninyi mmepata neema ya kulelewa na mimi ambaye nimepata nafasi ya kumjua kidogo, na wapasili ambazo zitakusaidia. Haleluya. Umeomba mwaka hajajibu, ndivyo alivyo. Sio wewe wa kwanza kuchelewa kujibu. Aliwahi kuchelewa kumjibu Ibrahimu. Ibrahimu anamwambia nipe mtoto, jamaa amebunda, aongei, ajibu. Kwa Hiyo inabidi wakati mwingine kuna kakipengele kanaitwa kuchukuliana na Mungu. Yaani kuna muda mwingine kama anavyokuchukulia kwenye uovu wako, na wewe mchukulie kwenye kuchelewa kujibu. Sasa hii kitu ambayo wachungaji wengi wametuambia ni uvumilivu. No, no, no. Kuna muda mnabidi ufike mchukuliane hivyo. Yaani kuna time na mchungaji nimekutana naye nikamwambia, brother, hujakaa na Mungu muda mrefu. Umeokoka muda mrefu lakini hukupata neema ya kukaa na Mungu. Kwa sababu Mungu anabidi ufike sehemu mchukuliane kwa namna ile kwamba yeye ndivyo alivyo. Hategemei kwamba atabadilisha mfumo wake. Yuko hivyo na ndivyo alivyo. Yuko hivyo. Sasa kwenye kiapo cha utumishi ni lazima kakipengele ukajue kwamba yeye yuko hivi, na kabla hujafanya agano la kumtumikia Mungu, kabla hujafanya kiapo cha kukaa na Yesu, mjue sana tabia zake zilivyo. Usijipachike kwa mtu ambaye humjui, usimfuate usiyemjua kwa kina. Usijaribu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndivyo alivyo, na akishakuwa hivyo ageuzwi, abembelezwi. Ni kama kuolewa na mwanaume ambaye hajui kutoa matumizi, ndivyo alivyo. Yaani hata kama utamlazimishaje, ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna wakati wa kuchukuliana na Mungu katika yale ambayo ni kama madhaifu ya Mungu. Lakini kuna watu wengine hawawezi kuambia kwamba kuna madhaifu hayo ukiyaona ndivyo alivyo. Huwa tusemi Mungu ana madhaifu, tunasemaga ndivyo. Uruhusi kusema Mungu ana madhaifu. Mchungaji wako naye mpenda anakufa. Ndivyo Mungu alivyo, anachukua kile unachokitaka, ndivyo alivyo. Sasa haya ni mambo ambayo lazima kabla mjafikia hatua ya kuchukua viapo mjue. Na mkichungwa na mchungaji mwenye tabia za Mungu, mwenye tabia za Mungu, mvumilie kuyapita yale ambayo Mungu anataka kuwapitisha, kwa sababu ndivyo alivyo. Na watumishi wake wanakuaga wa hivyo hivyo, wanakuaga wa hivyo hivyo kama yeye hivyo hivyo. Hawaeleweki, yani hawaeleweki. Sasa kanisa linabebwa kwenye mfumo ambao wanasema tunataka kuwa kama Mungu. Hamwezi. Na siku mkitaka kuwa kama Mungu mtapotea wote, na Mungu mwenyewe mtampoteza. Yaani ninyi wenyewe mtapotea na Mungu mtampoteza, kwa sababu shida ni moja. Yaani yeye hataki kabisa kufanana. Alishasema kwenye Isaya kwamba utukufu wake hatampa mtu. Alishakataa. Sasa hivi ni vitu ambavyo ninataka kabla kwenda kwenye deep ya kiapo niwaeleze ukweli kwamba you need to be careful. You need to be careful. Na kama hamtakuwa careful kwenye haya mambo, utumishi utakuwa mgumu. Na matokeo yake mtalaumu washirika, mtalaumu wachungaji wenzenu, mtalaumu serikali, mtalaumu. Kumbe shida sio serikali, shida ni kwamba hamkumuelewa mliyemwekea agano la kukaa mbele yake. Unamkubalia, unamwambia naacha mke wangu, naacha watoto na kwenda kukutumikia. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hajaja kukutembelea. Na uliyekuwa unapiga naye story alikuwa mkeo. Sasa umemwacha, umeenda kukaa na Yesu kiamini atakuongelesha. Hakuongeleshi na umuoni na atokei. Sasa katika hiyo hali wachungaji wengi wanakata tamaa, wanajikuta wanachoka, wanaliacha kusudi, wanasafiri peke yao. Jambo lingine ambalo la msingi sana, kabla mjafanya viapo ni lazima mjihakikishie kwamba mnaitaka kufanya kiapo kwake ni nani. Sababu unaweza ukaapa kwa hisia zako, kwa sababu fulani amepewa gari na Mungu, amepewa watu wengi na nani. Sasa kwa sababu na matamaa na wewe ukajichomeka. Baba, neema zinatofautiana. Kwa hiyo kuna watu wengine mtakutana nao watawakonvinsi ninyi muende kufanya viapo. Sio kwa sababu umeapa Mungu umemuona, ila kwa sababu umeona alivyofanya kwa kirema yule, kwa kiwete yule, kwa mchungaji yule alivyomtajirisha, unaapa kumtumikia. Na kwambia hivi, utalia kilio cha mbwa mwitu. Yule wa Dodoma anasema kilio cha mbwa koko, kwa sababu hatafanya kwako kama kwa yule, hatofanya. Sasa nini kifanyike? Ni lazima kabla hujaapa kwamba ninakwenda kutumika, ninaacha watoto, niko tayari kuachika, niko tayari kuacha kazi, mjue sana kwamba aliyesema ni yeye, sio baba yako wa kiroho ndo ameongea, ni yeye.
Si ni kama kwenye mahusiano wengi wanasema mume nimepata kwa Bwana. Hapana, lazima uchunguze vigezo na kwamba ni yeye, kwa sababu asilimia kubwa ya wachungaji wengi wamekwenda kwenye huduma kwa kutegemea akili zao na kutegemea akili za baba zao, kwa matamanio ya wachungaji wao. Baba zao wa kiroho walitamani wawe na makanisa Mwanza, wakawaambia nenda na Bwana atakuwa na wewe, na wanafika Mwanza wamkuti Mungu. Hapo ndo wanataka waweke commitment za kutumika. Kumbe umecommit kwa baba yako wa kiroho, sio kwa Mungu. Na ukiweka commitment kwa baba yako wa kiroho hata kujibu, kwa sababu majibu hana. Utumishi sio wa kwake na hajawahi kuusikia yeye binafsi. Na haya ndio yanatesa kanisa, yanatesa na wachungaji, kwamba 90% wanakomiti kwa vitu ambavyo ni hisia na matamanio, na matamanio yanaweza kukudrive kufanya commitment. Yaani wako watu wanafanya viapo kwa Mungu kwa sababu ya matamanio. Na kwa sababu hiyo akitizama mchungaji fulani anaitwa Oyakhilome, Kristo Oyakhilome ametajilika na mandege na nini, akitazama Bushiri ana umati, akitazama Kakiziba, akitazama fulani, anaona Mungu amewafanikisha. Kwa hiyo na yeye anaenda kwa hisia za tamaa za kuona wale wamefanikiwa, anafanya. Never do that mistake until you hear from God is when you can commit. Usijaribu. Na siku ukijiingiza kwenye huo mkumbo wa fulani amenambia aliandika maagano kwa Bwana amtumikie, wewe unaweza ukaliandika na ukashangaa ulivyoviandika kwenye hilo agano, akiji hata kimoja. Na hii imewatesa wachungaji wengi na imetesa washirika wengi katika kanisa. Uliwahi ona unapeleka sadaka kubwa kwa Mungu, unampa kila kitu ulicho nacho, unajitoa kuhudumia vitu vya wachungaji, watu wanakutembelea unawahudumia, lakini bado maisha yanabaki kuwa magumu. Hii ni kwa sababu ulisoma kwamba walihudumia malaika, huduma ni baraka, lakini kuna watu wakifanya huduma kwa wachungaji ndio inakuwa laana. Tena unafanya kitu kwa Mungu na vinapotea kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya pasipo kumsikiliza. Na ndio maana sababu kubwa ya kanisa linahitaji msaada mkubwa. Msaada wake unatakiwa upatikane hapa, kwamba kanisa ni lazima litengenezewe ukweli kwamba asiwepo mtu kujiunga kwenye huduma yoyote ama kanisa lolote mpaka umechunguza kwamba hapa nitatobolea hapa. Sio kujirundika kanisani tu. Unaweza ukajileta kanisani na ukatesekea hapo na ukafia hapo. Kwa nini? Kwa sababu huwa naeleza sio vizuri sana kuhamia kanisa fulani kama Mungu hajakwambia yeye, utakufa na utachoka. Ukifanya tathmini tangu umeingia kwenye kanisa lililoko, pesa ulizokwisha toa, muda ulioutoa na ulioyapata baada ya kutoa vyote hivyo, furaha, amani, kicheko, maendeleo na mafanikio, ukitazama unajikuta uliovifanya vilienda bure na hujawahi kupata malipo baka. Why? You didn't choose correctly. Ndio maana Musa anaambiwa wanafunzi wana wa Israeli, Mungu anamwambia nenda, anamwambia hapana, hapana, siendi. Nataka uniambie wakiniuliza ni nani, ni wajibuje? Kwa sababu ni vigumu kwenda kutumika kwa tena. Haleluya. Kuna watu na ujiunga nao kwenye huduma, unasema nitatumika chini ya mchungaji huyu, lakini baada ya miaka miwili ukimjua unatamani utoroke, ujinyonge, useme nilipotea. Na lakini kitu kinatokea kila wakati kwamba watu wengi wanafikiria kwamba anajiunga kanisani, siku ya kwanza ukiona hiyo praise, hayo maombi, hiyo waimbaji walivyokuwa, unasema kanisa si ndio hili Bwana. Ila baada ya miaka miwili ya kumjua huyu anayeongoza, unatafuta upotee kabisa, uhame kwenye ile kanisa. Kwa nini? You rushed, you didn't know the one you are going to serve with. Ndio maana kuandika agano na kiapo kwa Mungu kunahitaji utulivu sana. Na ndio maana ukiitwa anafika kanisani anambia nimeokoka, napenda Yesu, nitakuwa pamoja na ninyi. Siku ya kwanza tafuta fimbo mchape, anawadanganya kwa sababu hawajui. Unaweza kujiungaje siku moja wewe mara hii? Ni kama kuokoka na kujiunga kwa Mungu. Mimi nawashauriki watu mnaotaka kuokoka, achana na uokovu.
Yaani wokovu ni kipengele kizito ambacho kinakulazimisha yani wewe na familia yako na watoto wako na mume wako muwe tofauti. Yani ni maisha mengine kabisa yanayotaka uwe mali ya mwingine na wao wawe mali. Sasa mazingira ya kuandika viapo kwa Bwana mengi yametesa watu wengi. Yaani mtu anasimama mbele za watu, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi hapana, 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 dear one. Kabla hujatutangazia kaa na sisi. Kwa sababu yawezekana ulikuwa kwenye transit ndio umefika kwenye mlima Horebu. Unatakiwa usafiri uende Kanani. Wewe kuzunguka ule mlima unadhani ndio umefika. Bado hapo ulikuwa mlimani tu rafiki. Umepitiliza tu hapa. Wewe sema nitasali na ninyi tu, sio nitakuwa na sali mpaka utakapoondoka. Yaani kama wana wa Israeli wangesema wamefika kwenye mlima Horebu, wamezunguka miaka 29 wako pale. Yaani mwaka wa kwanza mpaka wa 10 si wanaona wameshaweka makao. Kuna wengine walijenga nyumba wakalizalia pale, lakini sasa sio hapo wanakokwenda. Wako watu mnapita kwenye makanisa sio kwenu hapo, hama, bado mna safari mbele, msitumie muda mwingi pale. Na ukiona kwamba dalili za kuondoka hapa zimefika, ondoka, wala usiogope, ondoka. Kwa sababu watu wengi wanakomiti kwa kwenye makanisa fulani wakati sio penyewe. Kanisa lako bado liko mbele, na inawezekana kanisa lako ni la mizimu. Yaani wewe hapo ulipita tu unaelekea kwenye wapiga ramli. Sasa ulifanya viapo na maagano kwenye kanisa la Mungu, wakati wewe unaelekea kwa wapiga ramli, unapoteza muda wako, na matokeo yake watu watakushangaa utakapohama. Na siku ya kuhama Bwana inakuwaga ngumu sana. Yaani unahama kama hujajua. Yaani unaondoka unaona, na leo nisiende kanisani leo. Leo siendi tu ibadani bwana, mimi leo siendi. Mimi leo siendi bwana, nitaenda kesho bwana. Mimi kesho nitaenda tu, nitaenda Jumapili kwa sababu kwanza kuna mvua, alafu sina nauli. Mimi nitaenda tu wiki ijayo, haina shida. Ndivyo kuacha kwenda kanisani kunavyoanza. Yaani kunaanzaga hivyo hivyo. Yaani uanzi kabisa kanisani, kwenda kanisani jumla jumla. Wewe unaangalia na michango nayo imeongezeka. Taratibu taratibu. Matokeo yake unaacha. Yaani unaacha. Yaani kuna mtu unalala asubuhi unataka ibada imeanza, unaona bado sijasinzia nusu saa. Ukilala unaamka ibada imeisha. Ndio kuacha kwenda kanisani kunavyokuwa. Sasa watu walifanya agano kwamba kila siku nitakuwepo kanisani, na usingizi unaanza kukujia ukiwa kwenye familia yako. Nini kinatokea? Unakuwa wa ajabu. Watoto wanakuuliza, baba hatuendi kanisani leo? Unawadanganya, unaambia hapana, leo kuna mvua. Leo sikuwa na nauli mwanangu. Nauli ulikuwa nayo, ila sasa commitment uliyofanya imeanza kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo nataka niliseme kwenye kuweka viapo ni hili hapa. Ili natamani hili nalo mliandike vizuri kama mnaandika na kama mnalisikia. Nalo linasema, kabla hujafanya kiapo kwa Mungu, usiwe umetoa mali nyingi kwake, kwa sababu utaumia. Huwa harudishi. Usifanye kiapo umeshatoa mali nyingi kwa Mungu. Ushatumia nguvu zako. Fanya kiapo kabla hujafanya vyote hivyo. Yaani maana yake fanya uchunguzi wako mapema. Usitoe mali nyingi kwa Mungu alafu ukafanya kiapo. Yaani hicho kiapo jamani kitakukela na kitakuchosha, kwa sababu ikifika ulivyovitoa kwa Mungu ni vingi, na wewe unafanya kiapo kwake. Yaani nakwambia unaweza ukakimbia ukaacha. Si kwani ndio maana nasema ukimuuliza vizuri sana Abraham, Ibrahimu alikaa na Mungu sana kwa sababu alikuwa anamjua. Walitoka wote Uru wa Kaldayo kuja Kanaani, na akaja akamwonyesha nchi yenyewe. Lakini sisi tunaenda mbinguni ambako hatukujui. Yaani ninyi mnao hapa kwa sasa, mimi nawaheshimu sana ninyi watu kwa sababu ya mnamwabudu msiyemjua, mnamwabudu msiyemuona, na mnajitoa kabisa, mnatoa na sadaka. Mimi nisingeweza. Ila kwa ujuzi huu nilionao na ukaribu na Mungu nilionao, tumekaa wote muda mrefu, kwa hiyo inanilazimu kukubali kwamba na I salute to you, kwa sababu kuna watu mnatumika mpaka sasa, hata sauti yake hamjawahi kuisikia, hata hizo mbingu hamjawahi kuziona, Lakini mko chache kabisa, mnapiga deki, mnatoa hela, mnatoa zaka na sadaka. Kwa hiyo ndio maana huwa nawaheshimu sana walokole wa namna hii. Kwa nini? Ni watu wa muhimu sana sana. Kwa mfano ukitizama vijana wote ambao mlioko hapa, yani ukimuuliza mmoja kwamba mara mwisho kukutana na Yesu lini? Anakusomea Mathayo 5, Yesu alisema atakuja. Kwa hiyo mimi I respect you a lot. Na ndio maana nikiwa ninakaa mbele zenu huwa nawaheshimu sana kwa sababu ya ile tumaini, ile imani mlionayo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na kwa kweli nawapongeza sana. Sasa kama sisi ambao tumepata neema ya kumsikia, ya kuona, na bado tunawanda, yaani ukikosa hela unajiuliza ameniacha, lakini alishakwambia nitaleta. Sasa hawa je ambao hawajawahi kusikia vipi? Ndio maana mimi akija mchungaji ameacha huduma huwa naogopa kumwacha, huwa namsupport sana. Kwa sababu gani? Naelewa walipoteza hela nyingi kwa Mungu kabla hawajakutana. Washirika wengi wametumia hela nyingi kwa Mungu kabla hawajakutana naye, wengi sana. Ndio maana kuna walokole sasa hivi ukiwaambia tumtolee Mungu anakuambia yule anakulaga bila kurudisha. Kwa sababu gani? Mwanzo wa huduma zao, mwanzo wa kuitwa kwao, kwenye ulokole wao waliahidiwa wakatoa vitu vingi. Ndio maana nawaambiaga usifanye agano na Mungu kama umeshampa vitu vingi. Usifanye. Fanya naye agano hujampa chochote, ila yeye ametoa sana. Na ndio maana sisi wengine tulikuwa tuna uwezo wa kumwambia mambo mengi kwa sababu alikuwa ameshafanya vingi, amefanya vingi sana. Na kwa sababu ninyi hamfundishwi namna nzuri ya Mungu, mnasomewa kwenye Biblia, Mungu wa kwenye Biblia aliyewahi kumsaidia Musa, aliwahi kumsaidia Danieli kwamba alimtoa kwenye tundu la simba. Wewe hautakutana na simba. Simba wako mikumi, wewe uko miembe saba. Yaani wewe simba utawaona milele. Simba wako mkubwa ni kukosa hela. Sasa watu watawasomea mistari ya Daniel, watawasomea mistari ya kina Abednego, kina Shadrach. It's among of teaching methods. Lakini ni kweli kabisa it will never happen to you. Nimesema ukweli eh? Kwa hiyo kuna wadada sasa hivi mnajiandaa muwe kama Esther, muolewe kwa Ahasuero, hamtamuona. Mbona mnacheka? Yaani kama mmejipanga kabisa kula mana kama Musa anakula mana jangwani, utakula ugali mpaka kieleweke. Kama mnategemea pesa zitatoka kwenye samaki arukae, nenda kaajiriwe, acheni ujinga. Kwa hiyo ndio maana nasema usifanye agano na Mungu kama umeshampa vitu vingi. Ukimpa vitu vingi Mungu ukafanya agano naye, utahaibika mbele za watu. Kwanza watakuona kichaa. Ndio maana wenye akili wengi hawampagi Mungu vitu. Kwanza wanampaga mioyo tu, wanahudhuria makanisani, wanampa moyo, alafu baadaye ndo wanaanza kufungua hazina. Akishawadhibitishia hapo ndo wanaanza kumpatia. Nadhani kwa sasa tukomea hapo usiku wa leo. Niwatakie usiku mwema, msimame tuombe. Nyanyua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Nilinde, nitunze, tunza kanisa lako. Nipe kibali cha kusimama na wewe usiku na mchana. Ninapoamka kwenye morning glory kesho asubuhi, Bwana wangu nisaidie, ninapoanza maombi niombe mbele zako nikutumikie. Natamani kuona matokeo, natamani kuona majibu, natamani kuona kanisa lililojawa na wanaokupenda, natamani kuona matokeo mazuri. Bwana Yesu, ninaomba kwa jina lako, tupe usingizi mzuri na utuamshe kwa ajili ya ibada asubuhi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki na watakia usiku mwema. Tukutane saa 12, tutakuwa hapa mpaka hiyo tuanze saa 12, nadhani itakuwa tuna consecutive kwa sababu tutakuwa tuna maombi, tutakuwa tukiomba hapa studio kwetu. Mungu awabariki sana.